Ni mimi.
Ah, ni aje bro?
Mimi niko fiti tu kabisa.
Hata mimi niko sawa.
Eh. Hata mimi niko sawa.
Eh,
Kwa mimi hata mimi naendelea tu salama tu kawaida.
Hata mimi niko sawa.
Sasa
Eh,
nilikuwa nakuja kwa sababu ya ile mambo yenye tulikuwa tunaenda kwa yule hata mganga.
Yule mganga.
Ah.
Alafu unakumbuka yule kijana tuliona akitoka kwa kanisa?
Ah.
Yule kijana anaweza akaharibu mambo yetu.
Kumbuka vizuri.
Eh, yule sio yule kijana kama anaweza haribu mambo.
Lakini mimi kuna kitu mimi naona. Kama yule mganga, mbona yule dada yetu alienda hospitali na yule na mganga alikuwa anajitamba.
Yule mganga naona kama ni fake.
Ah, yule mganga yule ni mbonoko.
Ah, yule hawezi saidia.
Saa kuna mganga mwingine niliona kwa TV jana. Hata siku hata nilikuwa namueleza tu, alikuwa anasema sifa zake. Nimeona sifa zake kwa TV. Sasa nitakuonyesha, tutaenda kwa yeye, tutaenda kwake leo.
Ah, sawa.
Ile masaa nitakupigia simu, alafu tuende kwake. Hiyo namba hata niko nayo hapa.
Sawa sawa. Ya yule mganga.
Eh, niko nayo.
Ah, sawa.
Sawa. Sasa leo
Unipigie saa ngapi?
Kaa saa 11 hapo.
Sawa, unipigie tutaenda.
Sawa, salama bro.
Joseph. Habari.
Nzuri.
Nasikiaga watoto, kuna watoto walikuwa hospitalini. Ameenda ngazi.
Hawako mbaya sana, alikuwa hospitali lakini alitoka na wako nyumbani sasa hivi.
Kuhusu hiyo watoto.
Sio watoto, tutakaa chini na wao, tutakaa chini nyumbani ili tuongee, wagawane hiyo mashamba. Wakati wanagawana, unajua hiyo shinda inaisha.
Yes.
Eh, tumalishe hiyo.
Yeah. Mimi nilikuja uangalie hiyo watoto wamenakaanga namna gani.
Wale hawako mbaya sana.
Eh,
Wako nyumbani.
Nchi
Sasa unaenda wapi?
Hii inaendaga hivyo tu.
Tuonana, tuongee, tukae chini, tuongeleshe, tugawane hiyo mashamba, hiyo kesi yao iishe.
Sawa.
Haya, tuonane.
Tu. Nani?
Haya, mzuri.
Sawa.
Haya.
Yes.
Ukoaje?
Mi niko fiti kabisa.
Hey, muda mrefu bila kukuona.
Eh, pia mimi sijawahi kuona hivi karibuni.
Mimi nimesema hivi nikuje nikuangalie.
Hata hiyo ni fiti. Kwa kuangalia brother zako ama sister zako ukikuta wakiwa sawa, inakuanga mzuri sana. Kila wakati unapaswa kutembelea sister yako ama brother zako. Eh, unaenda wapi saa hii?
Mimi naenda huko nyumbani.
Na huko nyumbani unasikia babangu akisema aje na brother zangu?
Ni huyo brother yake alikuja tu akaniulizia kuhusu hiyo shamba, akasema atagawana hiyo shamba tu.
Sawa, hakuna shida. Huyo alikuwa hapo brother ya nani?
Brother ya baba.
Okay. Ni sawa.
Tuonane.
Safari njema.
Kama saa imefika. Halo Chris. Masaa imefika bwana. Tukutanie hapo kwa shamba. Hapo barabarani karibu na hiyo shamba yetu. Sawa sawa.
Angalia shamba.
Eh. Shamba iko sawa.
Na kumenyesha.
Eh, unaona?
Eh.
Miraa imemea. Hii shamba yetu bwana, unaona hata mandizi.
Ah.
Mandizi kubwa kubwa.
Eh?
Hiyo saa eh.
Bado tutamfunza.
Eh.
Ai. Ai, anatukalia sana.
Kuja tuongee.
Tutampangia. Sasa huyo mganga. Ah, huyo mganga. Huyo. Ah, huyo ni maajabu. Hata nimesikia hata sifa zake hata kwa TV. Leo hata kula. Kakikula hivyo kanakufa. Leo kanakufa.
Huko ndiko tunaenda saa hii.
Sasa tujipange tuende.
Hakuna kujipanga, kingine si twende.
Ah, si ndio? Huyo mganga
Eh?
hata venye hata nilisikia sifa zake kwa TV. Huyo hata akifanyia hata na mkono yake hivi, akigusa hivi, oh, unakufa. Hata taarifa ile ilikuwa hata jana usiku, hata uliona yule mganga.
Sio kama yule mwingine.
Ah, sio kama yule, yule ni yule.
Yule.
Ah, yule ni tapeli. Ah, ile hakuna kitu kaa ile. Sasa hatutaenda kwa yule tena.
Ah,
Ah, hakuna kama yule. Yule hata yeye hata kajua hata mambo hata kama. Lakini huyu tunaenda kwa kisai. Ah, tunaona mganga anajuanga sawa. Huyu tunawamaliza wote. Ah, hatutagombania shamba tena. Hata kama alienda kwa hospitali na akaenda na akapona na akarudi. Leo. Lakini Vile tutafanya, tutajifanya mzuri kwake.
Tunamalizana na yeye.
Alafu sasa tumuue. Tutajifanya tu mzuri sana. Hata akikuomba kitu mpe. Lakini na hiyo mganga unaona kama ataitisha pesa ngapi juu ni mganga mkubwa.
Mimi sijui. Labda tuende akatuambia.
Eh, juu sisi tuko na pesa. Hakuna shida. Tu bora tu tupate tu shamba. Pesa sio shida.
Ah, hii shamba ni yetu.
Ah, hii ni yetu.
Hakuna kugombana tena.
Eh.
Ama tuende tu saa hii.
Hiyo.
Eh,
Hiyo leo akikula tu.
Twende. Pole pole bwana, twende.
Huyo anakufa leo.
Kuna venye nimesikia.
Aje?
Kuna wenye wamesema ukirudi kwa hospitali huwezi toka.
Wapi hao?
Brother, wale brother wake wawili.
Ati wakasema nikienda hospitali sitarudi tena.
Eh.
Wanifanye nini sasa?
Wanasema wataenda kwa mganga yule hatari. Eh.
Ah, hakuna vyenye wanaweza kufanya hata wakienda kwa mganga. Mimi niko na Mungu mbinguni anayenipigania.
Ndio nimesikia alikuwa anasema lazima ukufe.
Ah, mimi nikiwa na Mungu siwezi kufa.
Nimesikia tu akiwa Anasema ndivyo nilikuwa nimekuja kukuambia. Nisikwambia ama ni mimi nimekuambia?
Ah,
Mimi nirudi nyumbani.
Eh, niliona hata kaambia hapa.
Na ni wapi sasa?
Karibuni vijana wangu.
Sama.
Nawaona, tulieni jinsi mlivyo.
Usistuke, usistuke. Karibu. Nipe mkono wako, nipe mkono. Hey, kuna uoga pia, wewe nipe wa kwako. Karibu, karibu, karibu vijana wangu. Mko karibu tena. Hamna haya ya kunieleza shida zenu, nilizijua tayari wakati tu mliniongelea. Nilikuwa nadhani mnaniongelea mambo mabaya, lakini nilisikia, nilisikia. Wewe acha uoga, shika hii. Shika ili umalize uoga, shika ikupe ujasiri, ishikilie hivyo. Hakuna uoga, wewe ndio uko muoga sana. Nipe sasa mali yangu, si ya kwako hii. Vijana wangu, huyo kijana wasumbua, mmezaliwa pamoja?
Eh, ndio.
Si ni kijana yenu?
Eh.
Si ni ndugu yenu? Yule ni mdogo sana kwangu, mdogo kama kamdudu. Msiogope, mmefika, mmefika. Swali ni je, mlienda kwa mganga mwingine?
Ndio.
Maelekezo aliyowapea huyo huyo mganga ndiye alienda huko kwa kijana huyo, akiwa anadhani anaenda kumharibu akiwa hospitali, akaenda akamponya. Lakini msijali nalo, mtaamini.
Eh.
Kisa shika na wewe shika, shika ya kwako. Sasa hivi umeshika hiyo mali, hivyo ni mimi mmemshika tayari, mshanishika mwili wangu mkiwa umeshikilia hivyo vitu, na nataka niwapee mawaidha kidogo, na mkiyakeuka, kwisha nyinyi, kwisha nyinyi.
Nitawatuma na kamtoto kangu, msimuite mtoto. Huyo ni njitu, mkiwa mnamuona mkiwa mtoto. Mnanielewa?
Eh, ndio, ndio.
Hivyo sasa. Nipe. Sasa mimi nawaambia hivi, hiyo ni siri. Nitawatuma na hii kijana yangu. Mkienda na yeye, msiongee na yeye barabarani. Kimya kimya mpaka mtakapofika. Lakini hivi, mi sitaki pesa saa hii. Nataka mkifanikiwa pesa bilioni
1.
Nimesema bilioni 1, si milioni, ni bilioni 1 ndio nataka. Maana najua kwamba mimi ni mambo yote kwa waganga wote Afrika mzima. Sijui mmenielewa? Ni hivyo basi, ni hivyo. Ni hivyo. Wewe ndio nimeona uko jasiri sana. Shika hii. Shika. Sasa hii nataka muende muweke kwa hiyo shamba. Muweke wapi?
Kwa shamba.
Kwa shamba. Mkienda mkiweka, mkiwa hivyo mlivyo, hiyo kwisha. Hakuna hata mambo na kwenda hospitali. Kwisha yeye. Mimi ni mganga mashuhuri Afrika mzima. Na ni hivyo. Na ahadi yangu, msiongee na mtoto wangu njiani. Mkiongea na yeye, nyinyi ndio mtaisha. Mmesikia? Shikilia hivyo hivyo. Hivyo. Shika mkono. Nawe shika. Shika mkono. Mganga. Mambo yote. Hakuna mganga.
Unaona aje kuhusu hiyo shamba?
Shamba mtagawana. Mkiwasiliana, tukae chini hivi, mtafute landi, wakuje wagawane mashamba, sio shamba, sababu kupigana si mzuri.
Sawa, utawaita, ukiwaita.
Kwa nini?
Baba, kuna kitu nimeona huko kwa shamba nikiwa nang'oa viazi.
Na
Nini?
Kama gani?
Kitu inakaa kama pembe.
Sasa iko wapi?
Huko kwa shamba.
Kama uchawi.
Twendeni mkaangalie.
Sawa, tunaenda. Tunaenda sasa.
Si mharakisha basi.
Sasa tukaone.
Twende tukaone.
Ni hapa. Hapa.
Ndio hii kweli.
Kuna hata kitu ndani.
Ndani. Nini hiyo?
Acha tuangalie.
Hapana. Hapana.
Hebu acha nitoe na mti bwana.
Hapana, usitoe.
hebu ngoja Kidogo.
Acha nayo.
Acha nayo.
Ngoja tujue hii ni nini.
Acha nayo, acha ikae.
Kuna kitu ndani itoki. Na ni kweli hii ni uchawi.
Ile kitu tunafanya, tunaenda kwa nabii.
Wakuja watoe.
Kuja atoe hiki.
Hii shamba ndio inaleta shida kwa watoto.
Baba, kuna siku nilisikia vile kijana wetu akiwa anasema ataenda kwa mganga.
Sasa ndio hao wanataka kumaliza wengine. Ndio hao wanaleta wachawi kwa mashamba, wanapigana bure. Hatukujua hii hata maneno ya kupigana inatoka wapi. Sasa huyu analeta hii maneno ya uchawi kwa hii shamba, tutajua ni nani. Sasa tuende tuchukue waganga, wanabii wakuje ndio tujue hii ni nini. Leta maneno ya kuleta waganga kwa shamba. Watoto kama hawa hawataki kupatiwa hata kitu. Hata shamba hawawezi kupata, watapigana bure tu. Sasa tu niende, nitakuja.